Endelee kurudia au kujirudia rudia tena. Tulikubaliana na wenzetu wa bonde ambao ni bonde la Wami Ruvu ambao wanasimamia utunzaji na uhifadhi wa bonde hili, wachukue tahadhari mbalimbali zitakazowezesha bonde hili likipata majanga ya moto yasiathirike eneo kubwa kwa kuweka mipaka au barabara wanaziita kinga moto. Sasa barabara hizi lazima ziwekwe kwa wakati ili inapotokea basi eneo la kuathirika liwe ni dogo kuliko eneo kubwa. Lakini nitoe rai kwa wananchi. Wananchi tumeshaelimishwa, tumeshauliza maswali, tumeshajibiwa juu ya umuhimu wa bonde hili na sababu za kuzitunza. Sisi tutaendelea kuchukua hatua kwa kila mwananchi ambaye ataendelea bado kuonyesha hajatuelewa au bado anaendelea kuleta athari yoyote ambayo itapelekea bonde hili kutokuwa na sifa ambayo imekusudiwa. Kila mwaka kuna mpango wa kupanda miti ya ziada kwenye bonde hili. Hadi imefikia mahali na hata wakati wa kiangazi imwagiliwe tu kwa uzito wa bonde lenyewe. Hatutakubali kurudishwa nyuma na hujuma ya mwananchi yoyote au kitu chochote kwa ajili ya utunzaji wa bonde hili. Na tunafahamu sasa hivi tumeunda kamati ya kuendelea kulipitia bonde zima. Kazi hiyo wanaifanya kwa wiki mbili, kuainisha mipaka yake vizuri ili maamuzi na taratibu zingine ziweze kutolewa namna ya kulihifadhi kwa ukamilifu wake bonde hili. Niwashukuru sana wenzetu wa zimamoto kwa kuwa wepesi kuja kuchukua hatua ambayo imepelekea moto huu kuweza kuisha. Tunasikia hapa watoto hawa tumeambiwa kuna mmoja alidhurika kidogo, tunashukuru sasa anaendelea vizuri kama tulivyopewa taarifa. Lakini tunasikia hapa vijana wetu wanakohoa na nini kwa sababu ya athari ya moshi ambao wameupata. Kwa mujibu wa madaktari, jamani, msipate hofu. Athari hiyo ni athari, lakini si athari kubwa sana. Yapo leo itabidi tuelekeze Base Commander, si unayo maziwa, maana vijana wanatakiwa wapate maziwa ili angalau makoo haya. Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo tulipokea wito wa tukio la moto around majira ya saa 7:30 kwa kupitia nambari yetu ya dharura 114, lakini bahati nzuri wenzetu wa TANESCO walikuja mpaka ofisini. Kwa hiyo wakati simu inaingia, crew ilitoka, tulikuja hapa na gari yetu fire tender, tukasaidiana na wenzetu wa JKT hapa Makutupora. Bahati nzuri afande CO tunamshukuru sana afande Meja kama alivyojitambulisha. Kutokana na hii tukio tuliona ni kubwa, ni massive. Kwa hiyo tukasema hii bushfire mara nyingi kuuzima inakuwa ina changamoto. Kwa hiyo na uzuri tunashukuru Mungu ametusaidia. Hawa vijana tumeshirikiana nao mwanzo mpaka mwisho, afande mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tumejihakikishia pasipokuwa na mashaka, tumeenda mpaka kule mwisho. Kule kuna majaruba ya maji. Kwa hiyo moto hauwezi kusafiri kuvuka mpaka kule. So tulienda mpaka mwisho na afande CO hapa Makutupora mpaka kule mwisho, tukaona kabisa hii hali tumeweza kuicontain. Lakini wakati tunakuja afande, tulipata kuruta mmoja ambaye alisuffocate kutokana na huu moshi. Kwa sababu kinachotokea unasikia unakohoa, wamevuta ile hewa chafu ya carbon dioxide. Kwa sababu circulation ya hewa lazima binadamu avute hewa safi. Ukishavuta hewa chafu, tunasema ile inhalation system inakuwa inaleta shida. Kwa lakini tunashukuru Mungu, nadhani anaendelea vizuri, tulimkimbiza hospitali. Kwa hiyo madhara ambayo kwa sasa kwa haraka haraka afande mkuu wa mkoa, kuna nguzo 4 za TANESCO ndo zimepata shida.
Tulipokea taarifa ya tukio la moto huu hapa maeneo ya Mzakwe, na kama alivyoelezea, mara moja bila kupoteza muda tulitoa gari pamoja na wapiganaji kuja kupambana na tukio hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini kama unavyojionea hali ndo kama hivyo, imefanikiwa kudhibiti huu moto usilete madhara makubwa sana, na kama alivyotangulia kusema, kama sio kupatikana kwa nguvu kama unayoiona hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda pengine madhara yangekuwa ni makubwa zaidi.